Umeelewa lugha? Shida lazima ikutane na shida mwenzake. Isipokutana na shida mwenzake haitatoka. Yaani maana yake kwangu mimi anayenitesa ananifanyia shida. Sikiliza. Kwangu mimi anayenifanyia ubaya, anayeninyanyasa, anayenitesa, akanifanya niwe na shida, itakapobadilika shida itamrudia yeye. Shida itamrudia yeye. Hakuna kuzoea kwenye shida. Ijapo wana wa Israeli walizoea kwenye shida, walizoea kwenye mateso, wakiteswa na Farao. Farao mbaya sana. Nataka nikwambie, hakuna mtu mbaya kama Farao. Lakini walipambana Farao na Musa mpaka wana wa Israeli walitoka. Hujanielewa? Walipambana Musa na Farao mpaka Musa alifanikiwa kutoka. Na mpaka leo Musa na Farao hawajawahi kuonana. Unanielewa nacho? Mpaka leo Farao na Musa tangu walipopambana na Musa akatoka na watu wake hawajawahi kuonana mpaka leo, na mpaka wanakwenda mbinguni hawataka waonane. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko hapa, inawezekana umefika mahali umeteseka, umepata shida, umeumizwa, umejeruhiwa, umelia, umeteseka, umeteswa katika safari ya kwenda mbinguni, kama wana wa Israeli walivyosafiri kutoka Misri kuelekea Kanaani. Inawezekana umeteseka hata kazini kwako, umeteseka kwenye biashara yako, watoto wamekutesa uliowazaa mwenyewe, wamefika mahali wamekugeuka. Mke wako uliyemuoa mwenyewe amefika mahali amekutesa, amegeuka kuwa Farao. Kumbe wewe unasema umeoa mwanamke, kumbe wewe umeoa Farao ndani ya nyumba. Kumbe unasema umeolewa na mume, kumbe umeolewa na Farao ndani ya nyumba. Farao amezuia wana wa Israeli wasitoke. Nataka nikwambie, machozi uliyoyalia, machozi uliyolia leo mwisho. Hujanielewa? Machozi uliyolia na Farao amekunyanyasa, kazini amekunyanyasa, kumezaliwa kwenye maisha yako mafarao wengi wengi wengi. Ukienda kazini unakutana na Farao, ukienda nyumbani unakutana na Farao. Ukisema angalau niende kwenye fellowship labda nitajiliwaza, unakutana na Farao huko huko kwenye fellowship.
Farao na mjua.